Pacheco kama kaa.
Kama kawaida ndugu.
Naona wamemleta Mama Amina. Mama Amina, si uangalie huku sasa.
Kabisa.
Unajua uko wapi hapa?
Meji.
Wapi?
Meji.
Kwenye mechi. Hapa unajua inaitwaje hii mechi?
Iyo mimi awai mimi kukuja.
Wewe
Samia Cup, sema Samia Cup.
Samia Cup.
Samia Cup. Wewe unafunga Mama Amina? Mbona nasikia ikifika saa 11 unataka kufungua? Kwa nini? Mama Amina, ni simulie ulivyopanda ndege ilikuwaje? Haukumbuki kama ulipanda ndege?
Sema kama unaogopa hapa useme.
Alikuwa anaogopa kupanda ndege. Hapana. Ile ni simulie, mlikuwa mnaenda wapi? Mwanza ilikuwa.
Kwanza ndege ikipaa napiga kelele, ikitoa napiga kelele. Aseme kwanza.
Watu walikuwa wamshangai kwenye ndege. Watu walikuwa hawakushangai.
Aseme.
Ya tata.
Walikuwa wanashangaa. Ulikuwa uogopi?
Ya kuka.
Ah, sasa Pacheco ananiambia ulikuwa unaogopa. Alafu mbona umekuja mwenyewe, Mfaume yuko
Waume yuko wapi pata na mamake?
Mbagala kwa mamake? Kwa nini hujaja naye? Wewe si?
Huku wapi?
Kwa nini aje? Au umemwambia huku usije? Utaacha ndala. Kwa nini mlimnyoa para Mama Amina?
Unajua Mama Amina ni msanii. Kwa hiyo kuna muda kama msanii lazima abadilike. Kwa hiyo ni muonekano ambao mwenyewe aliupenda. Kwa binafsi alienjoy na alienjoy kwenye ule muonekano na ndio maana nyinyi pia mlipenda.
Kwa para.
So kama yeye alipenda na ilielekea ninyi kupenda, kwa hiyo sio kitu kibaya kwa upande wake.
Mama Amina, wewe upendi kusuka? Upendi?
Je,
Wanakuumiza wanapokusuka? Au ni nini? Hapa unataka umuone nani sana? Hapa unataka umuone star gani mwenzako?
Pateni.
Pateni. Hivi Pateni yupo leo?
sijajua kama yupo, lakini pia
Timu yake ili au umemwona?
Yuko kule.
Timu yake unajua ilifungwa.
Yuko kule. Nyumbani wangu.
timu yake imefungwa haina kitu.
Unajua timu yake ilifungwa vibaya sana.
Sisi tu watu wa pole.
Unakumbuka? Mvua kubwa ilinyesha hapa.
Pole.
Naona.
Wewe unaweza kucheza mchezo gani?
Mimi meji.
Mechi?
Naweza?
Umewahi kucheza?
Mimi
Sehemu nyingine umewahi kucheza?
mimi
Sasa umejuaje kama unajua?
Aye baba ya mimi.
Ah, wewe Pacheco, kwani Mama Amina anajua kucheza mpira?
Nyumbani kaniambia anaweza mpira, ashafanya sana mazoezi na mama yake. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Ita.
Sita. Mama. Kweli?
Mama mimi tu.
Nionyeshe huo mpira unachezaje, nionyeshe mguuni.
Ipi. Ya
Rudi nyuma. Unachezaje? Ah, upo serious Mama Amina. Haupo serious.
Yawai mimi.
Ah, joka hapa sasa. Ushawahi kucheza mpira?
Kweli ushawahi kucheza?
Okay.
Yawai mimi jamboni ya mimi ya mimi nini nini oo.
Namba ngapi unacheza?
Na
Yawai mimi na mama. Na mama na baba.
mama. Mama Emi au? Na baba. Mlikuwa mna timu ya familia?
Wote.
Mama Amina wanipiga kamba. Timu ya familia.
Wote iya wote namba
Namba mama anacheza namba ngapi?
8.
Baba?
Baba mimi baba mimi 10.
Wewe?
Mimi pajama.
Wewe umesema sita wewe, sasa hivi umekuwa Ronaldo.
Mama anatuchapa.
Pacheco, kwa haraka haraka tumalizie. Kuna video ilisambaa wakasema ni Mama Amina, nikaona umetoa tamko. Ile ilileta shida gani labda kwa familia ya Mama Amina?
Njoo.
Meji bado.
Sawa, tutacheza. Kwanza nikujibu hilo ndugu mtangazaji. Kwenye lile familia yake hajajisikia vizuri, lakini sio tu familia, hata mimi sijajisikia poa kwa sababu pia nilifuatilia ile clip nikaona sio Mama Amina. Kwa sababu ukizingatia hata maudhui ya Mama Amina kwenye muonekano wake wa mwili na tukiangalia ile video ni vitu vile tofauti. Kwa binafsi nilijisikia vibaya, ndio maana nikashoot ile clip na nilihakikisha kama sio yeye, na ndio maana nikatangaza kama yule sio Mama Amina, labda huenda kuna watu walikuwa wanataka kutuchafulia na kutuharibia. Kwa hiyo nilipambania lile, lakini kila kitu kiko sawa.
Na baada ya ile clip kusambaa, watu kukucheki walikuwa wanakuambia nini kuhusu
Binafsi alikuwa ananiambia, dogo mtunzi vizuri, mbona inakuwa hivi mpaka
Mama Amina anaondoka, huyo watu kimbia?
njoo Mama Amina kwanza. Njoo kwanza tumalizie hapa.
Sijakakimbia hapa tukaanza kumtafuta.
Njoo hapa tumalizie. Neno likawa kubwa bure hapa sasa hivi. Vizuri binti yako namjua.
Namuelewa huyu. Namuelewa vizuri.
Binafsi hata yeye mwenyewe kile kitu hajakipenda kwa sababu nilimfikishia ila sikumuonyesha.
Ah.
Nilimfikishia kwa mwenyewe hakuwa hajapenda, na pia nilishoot ile clip ili watu wajue kwamba kile kitu ambacho wamefanya si hakijatupendeza.
Lakini pia nilipambania kukipoteza kwenye jamii ya watu na kwenye masikio ya watu na macho ya watu, na nikafanikisha hilo. Lakini nafikiri kuna watu walipanga labda kutuharibia, si unajua tena kutuharibia, labda kutengenezea mazingira mabaya. Unajua kama unavyoona Mama Amina ndo msanii namba 1 wa kike 2025 na 26 zote yeye ndo anakimbiza. Na ndo msanii wa kwanza ambaye katoa nyimbo yake ya kwanza na imeiti. Katoa nyimbo yake ya pili na imeiti. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri watu waliona kama sasa ishakuwa changamoto. Ishakuwa changamoto na ndio maana nimepambania kila kitu kiko sawa.
Okay. Na niliona watu wengi wanasema yule kaka ni Mfaume, sijui wanasema pete na nini. Mfaume mwenyewe anasemaje? Lakini pia Mfaume tunajua ana mzazi mwenzake, ana wazazi huko. Kwake ilikuwaje?
Mfaume hajapenda, hata mimi pia, yani sio tu Mfaume, hata mimi sijapenda kwanza. Na ile kitu pia Mfaume alishindwa kuizungumzia kwenye engo yoyote. Lakini kwamba nilijaribu mimi kuipambania mimi binafsi, sikutaka kuwachanganya hawa kwa sababu ningewachanganya hawa pia tungewapa watu fursa za kuzidi kuongea. Yeah.
So hivi tuweke wazi ile. Mfaume ni mpenzi wa Mama Amina au ni content?
Mama Amina ni mpenzi wa Mfaume.
Ukweli kabisa.
Yeah, Mama Amina ni mpenzi wa Mfaume, ila Mfaume ni mpenzi wa watu wengi.
Maanake wewe unasemaje?
Baba mke wangu yule Napenda.
Baba mtu wako? Sio kwamba ni content.
Yeye napenda mimi.
Sasa hivi Ramadhani hamuonani. Yeye yuko kwao na wewe uko kwenu.
Wangu.
Kwa Pacheco ni kweli.
Ndio maana nimekwambiaje, kama wadimbi utanielewa. Mama Amina ni mpenzi wa Mfaume, ila Mfaume ni mpenzi wa watu wengi. Sipo hapo.
Umeisikia hiyo? Yaani wewe ni mpenzi wa Mfaume, ila Mfaume ni mpenzi wa Hadija.
Ana emu. Mwe
Ah, basi ni mpenzi wako bana, nakutania. Si mpenzi wako?
Anakutania dada yako.
Ba mtu.
Hapana.
Haya, waimbie Watanzania, mimi nikuacha.
Nuna nuna nuna. Watoto wazee, nyimbo yetu mpya.
Ehe, watoto wazee.
Nuna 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 nuna. Watoto paje. Watoto paje. Watoto paje. Watoto watoto watoto.
Haya, waimbie huku usije utacha ndala.
Nini iye da da da.
Utaenda mbio.
Bye.
Ngoja nitapeleka nane plani.
Anaitwa Chris. Unaona Chris huyo, Chris Lunda.